Na wewe.
That we don't have a visitor.
Tutaenda kujikaribisha sisi wenyewe kwa makofi na vigelegele.
We gonna welcome ourselves.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen. Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Our God.
Give us your name, please. Haleluya, haleluya.
Sheila. Jina yake Sheila.
Her name is Sheila.
The name is Sheila.
Welcome, Sister Sheila.
Welcome, sister.
This is the house of your father.
Hii ni nyumba ya babako.
You are not a visitor, and we love you so much.
Hauko mgeni. Na tunakupenda sana.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tunaenda kusimama sote.
We all gonna stand up.
Tutasimama.
Everybody, we gonna stand up.
Tunaenda kwa matangazo.
We're gonna go through our announcements.
Na sote tunajua tangazo yetu kubwa.
And we all aware of our big announcements.
Tutaenda kuitangaza kweli.
We really gonna announce it so that the hell can hear it, so that the witch can know.
Kuzimu isikie. Wachawi wajue. Tuna Mungu mzima.
We have a living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaenda kusoma.
We all just gonna read there.
Kunakuwa lugha tatu.
There are three different languages.
Jisikie kushauti mlugha unasikia.
Feel free to shout in any language you are able.
Tutaenda moja, mbili, tatu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya. Yeye peke yake.
Mikono. Bwana wa mabwana, Bwana wa
Père. Ni wakati wa kumwabudu Baba. Oh, hallelujah. Merci Jésus. Oh, le roi des rois. Maabudu yetu ipokee Bwana. Receive our worship. We humble ourselves. We put ourselves down right now. Oh, let your name be high. Hallelujah. There is no God compare to you, mighty God. Oh, I never see a God like you, mighty God. Asante Bwana wa majeshi. Oh, merci Jésus. Merci Jésus. Oh, le roi des rois. Oh, le roi des rois. Jésus. Gloire à toi, Père. Gloire à toi qui es assis sur le trône. Oh, Jésus, le roi des rois. Nous descendons en Seigneur. Que toi tu sois élevé, Père. Hallelujah. Hallelujah. Mighty God. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are in us. Among your people you are. We thank you, Lord.
Baba, kila mama, kila kijana, mtoto atoke anapokea kitu kutoka kwako Bwana. Asante maana utasema kwa lugha yetu na tutaelewa, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amena.
Amen.
Kwa makofi na vigelegele tunashangilia neno la Bwana.
Oh, everybody welcome the word of God.
Karibu mama yetu Mama Francoise kutulisha neno siku ya leo.
Welcome Mama God to give us the word for today.
Haleluya.
10.
Matthew 7:13 to 14.
Tutasoma kwa haraka.
I'm going to read really quick.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiayo kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waonao ni wachache. Amen.
Amen.
Tumesikia kwa usomi
We hear through the readings
habari ya mlango na njia.
the news of the narrow gates.
Mlango mwembamba, njia nyembamba, na mlango mpana na njia pana.
The skin door and a short, very short door. Narrow, narrow gates
Narrow gate and
and the large gates.
large gate. Hizi ni njia mbili na milango mbili ambayo tumezungumziwa hapa.
These are the two ways and two gates that we've been read about.
Mlango na njia ni maneno ambayo tunayazoea kawaida,
The gates and the way, those are the words that we are used to.
sababu tuna nyumba sisi sote
Because we all have houses,
na nyumba zetu zina milango.
and our houses have the doors.
Kuna mlango wa mbele na mlango wa nyuma.
There is a back and the back and front door.
Na ukiingia ndani ya nyumba una mlango wa kukuingiza tena kwenye chumba chako.
And if you enter into a house, there is a door that will take you to your room, to your bedroom.
Tunapokuja hapa kanisani, tuna mlango ambao tunamuingilia.
If we come here at church, we have a gate, a door that we enter.
Unapoenda sokoni, kuna mlango unafika, wanakuambia hii ni ya kuingia na hii ni ya kutoka.
If you're going to the market, there is a door, there is a gate that tells you this is the entry and this is the exit.
Hiyo ni milango na njia ambayo tunazizoea kawaida.
Those are the doors, the way that we normally use to.
Lakini mlango huna njia hii ambayo tunazungumzia
But the door, the gate that has this way that we're talking about,
iko tofauti na hizi milango zote ambazo tunazizoea.
it's really different with these other doors that we're used to.
Tutaenda kuangalia utofauti wa kila mlango na kila njia kwa kupitia neno la Mungu.
We are going to see the different types of all the doors and the gate through the Word of God.
Tutazungumzia kwanza mlango mwembamba na njia nyembamba.
We first going to talk about the narrow gates and the really tiny doors.
Na tunasikia mlango huu unaelekea kwenye uzima wa milele.
And we hear this narrow gate is really taking us to the eternal life.
Nimejiuliza kwa nini mlango huu ameuita mwembamba na njia nyembamba.
I really ask myself, why is this gate being called a really narrow? I ask myself, why are they calling this a narrow gate?
Nilikuta mlango huu haikuwa kuingia kiovyo ovyo.
I found this gate is not a gate that you can just enter anyhow.
Kuingia katika hii mlango kuna masharti, kuna sheria.
By entering this gate, there is rules that follows.
Kuingia hii mlango unahitaji uwe mtu ambaye uko na discipline fulani.
To enter to this gate, you must be somebody who has some discipline in you.
Unapaswa uwe mtu ambaye una utiifu fulani.
You should be a person who is really humble and a very good person.
Unapaswa uwe mtu ambaye unasikia neno la Mungu, sababu ni mlango ambaye inatupeleka katika uzima wa milele.
You should be somebody who really listens the word of God, because this is the gate that takes us to the eternal life.
Ndio maana wametia masharti, sababu si kila mtu atakayeingia.
That's why they put rules to them, because it's not for everyone.
Yule ambaye ametembea sawa sawa na jinsi neno la Bwana linasema.
Those who will enter are the ones who walk according to what the Word of God says.
Watakaoingia ni wale ambao wamekwisha tayari kusafishwa kwa damu ya Yesu.
Those who enter will be the one who been washed with the blood of Jesus.
Watakaoingia ni wale ambao wamejikana wenyewe na kusema tutamfuata Yesu no matter what.
Those who enter will be the one who really take out themselves and say that they'll follow Jesus no matter what.
Watakaoingia ni wale ambao wanatembea na utaratibu, hawajichange na mambo ya dunia. Wanajua sisi kwenye tunaelekea ni mbinguni, hatuko watu wa dunia.
Those who enter, they are the one who really humble themselves and holy themselves and know their
Amen.
Wale ambao wameshika maagizo ya neno la Mungu.
way. Those who really take the guidance of the Word of God.
Huu mlango umeitwa mpana sababu wengi wameshindwa kuingia ndani.
This gate is being called narrow because a lot of people are felt to enter inside.
Nimefikiria nilipokuwa nikiandaa hii neno,
I thought of something when I was preparing this word.
nikakumbuka wakati tunaenda kutafuta kazi,
I remember when we were looking for job,
umefanya interview na umepita, wanakuambia umepita, umefanya interview.
you did an interview and you passed the interview. They told you you passed the interview.
Haishii hapo, wanakupa karatasi.
It doesn't end there, they'll give you a paper.
Hiyo karatasi nilikosa neno kwa Swahili, wanaita description de tâche.
I really like a Swahili word for that, but it's called a job of description.
Job description. Maanake wanakuambia kazi yako inaanza saa fulani, inamaliza saa fulani.
That means they tell you you start by this time and you end at this time.
Wanakuambia utakamata break yako saa fulani.
They will tell you the time of your breaks.
Wanakuambia unapaswa kusema hivi, na kama ni wa kutumika na wakilia namna utawapokea, na mambo yote wanaideclare kwa ile karatasi ambayo wanakupatia.
They will really guide you and tell you everything that you're going to do according to your boss.
Na wanakuambia ukikosea
And they tell you if you really lack of something,
unaweza kufukuzwa kwenye kazi.
you might be fired at work.
Kuna yale makosa unaweza kufanya, wanatolerewa na kungoja tena, wanakupa chance ya pili.
There are those mistakes that you can do, they'll tolerate you and they'll give you a second chance.
Lakini kuna zingine unakosea wanakufukuza.
But there are those ones that you will miss and they'll just fire you right away.
Tuko tayari kuheshimu yale masharti kwenye kazi,
And we are really ready to respect those rules at work.
sababu tunajua nikakosea nitafukuzwa,
Because we know that if I just make a mistake, I'm going to be fired.
na unajua hautapokea tena mshahara wako wa mwezi.
And you know that you're not going to be paid the next month.
Asante. Lakini katika neno la Mungu nako tuna hii madescription de tâche kama naweza kusema.
But in the Word of God, we also have these rules, as I can say.
Nako tuna masharti ya kuendea ili tufikie uzima wa milele.
And also there we have rules to follow so that we can enter the eternal life.
Kuna mambo ambayo haturuhusiwe kuyafanya kama vile Wakristo.
There are the things that we are not allowed to do, we as Christians.
Kuna njia ambazo haturuhusiwe kuzipitia ndani kama vile Wakristo.
There are those ways that we are not allowed to enter, we as Christians.
Kuna mahali ambapo haturuhusiwe kuonekana kama sisi Wakristo.
There are some places that we are not allowed to be seen, we as Christians.
Ndiyo maana imeitwa njia nyembamba na mlango mwembamba.
That's why it's been called a narrow gate.
Na wengi wameshindwa kabisa,
And so many people have failed really
sababu wameshindwa kutimiza maagizo.
because they have failed to follow the rules.
Ijapokuwa maagizo yako katika Biblia,
Even though the rules are in the Bibles, but they are really failed.
lakini wameshindwa. Tukiangalia katika Yohana sura yake ya 10 mstari wa 9,
If we are to see in the book of John, chapter 10, 9,
John 10:9, Yesu alisema, mimi ndimi mlango.
Jesus said, I am the gate.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
If somebody enters through me, he will be saved. He will enter and come out.
Bwana apewe sifa.
And he also gets,
Ni Yesu ndiye mlango, na kuingia kwa Yesu tunafika katika uzima wa milele.
Jesus is the gate. And to enter through Jesus, we enter in the eternal life.
Kuingia katika huyu mlango tunahitaji kuwa watakatifu kama vile Yesu ni mtakatifu.
To enter through that gate, we have to be holy just as Jesus is.
Ndiyo maana kama vile Wakristo tujitahidi.
That's why we as Christians really have to try so hard.
Kweli sio vyepesi kupitia katika mlango huu,
It's not really easy to enter through that door.
sio vyepesi kutimiza masharti zote,
It's not easy to Follow all the rules.
Lakini usiangalie hii masharti, angalia mwisho wake, faida yako ni gani?
But you should not see the rules.
Amen.
You just see at the end of this what the profit that is out there, the eternal life.
Uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Kama tunaweza kutii wale wanaotupatia kazi,
If we are to respect those who give us work,
watatupa mshahara na itaisha na tutaendelea kutumika kutumika.
they will give us salary and its end, and we continue working.
Hawatatupa kitu cha milele,
They're not going to give us an eternal life.
ni kwa muda tu kidogo.
It's just for the short of time from those one who are not saved.
Na mtu akikuona hata muonekano wako wa nje asikufananishe na mtu wa dunia.
If someone sees you even out from your outfit, you should not resemble you with somebody of this world.
Tufanane waliookoka, wapendwa.
We should be look like those one who have been saved born again.
Kila mtu ajitahidi kupitia mlango mwembamba.
Every one of us should really help us through that narrow way.
Kweli shida ziko, sitakudanganya.
It's true, there is so many problems, I'm not going to lie.
Katika njia ya Ukristo kuko mateso, majaribu, vipindi vizito.
Through this world of Christian, there are so many things, problems and all those ones.
Lakini tena neno linatuambia tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
And again, the word of God told us we are able through that one who strengthens us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Njia nyembamba hii
This narrow way,
wanayoipitia ni wachache.
those who are passed through, there are really
Few.
few of them.
Omba Mungu akusaidie.
You should pray to God to help you.
Hawa wachache na upatikane ndani.
These few, you should be among those few people.
Useme kama ni watu 10 wataingia mbinguni, nitakuwa mmoja wa wale 10.
You say if it's going to be 10 people, I'm going to be among those 10 people going to enter.
Nilishangaa kusikia mtu mmoja anasema, haiko mimi peke yangu nitaingia kwa shetani, tuko wengi.
I was really surprised when I hear somebody say, I'm not the only one who's going to enter to fire, to the Satan.
Na huyu alikuwa Mkristo.
And he was a Christian.
Haya maneno yasipatikane kwenye vinywa vyetu.
Those words should not be found in our mouth.
Tumtumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa.
We should work for God when it's time and when it's not time.
Kuna vikwazo na utaweza ukakwazwa na mwenzako mnaoshiriki pamoja,
There are some discourages and you can be pleased with somebody that you are working with.
lakini jua uko msafari.
You should know that you are just a passenger.
Jua yale ni matatizo tu, ni vizuizo vya kusema usifikie baraka yako, usifikie uzima wa milele.
You just know those are the problems that is kind of making you not to read the eternal life.
Mtu asikuzuie kuingia.
Nobody should block you from entering. You should really try that God gonna help you.
Ujitahidi na Mungu atakuwezesha. Mungu atakutia nguvu akiona uko na ile shauku ndani ya moyo wako.
God will strengthen you when He sees that you have that seed inside you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Tutaenda kwa haraka kwa mlango huyu mpana.
We are going really quick for this other door. Big gate as we hear.
Mlango uko mpana na njia pana,
It's really huge and the way it's.
na watu wengi wanaingia ndani.
And so many people are entering through.
Watu wengi wanaingia kwenye mlango huo,
So many people are entering through that gate.
lakini shida
But the problem,
mwisho wa huyu mlango ni katika tanuru la moto, kama nitaweza kusema, inafika katika uharibifu,
the end of that gate, it's going to be in the hell of fire. If I'm to say, it reaches to the destroy,
kuangamia milele na milele.
to be destroyed forever and ever.
Sasa nilipima kusema machache kwa wanani ambao wataingia katika, wanaoingia katika huyu mlango ni wanani?
Now, I just try to say a few things of those people. Who are those people going to enter through that gate?
Wezi, wamwizi wako naingia katika ule mlango, wanakaribishwa.
The thieves. The thieves. They are entering through that gate. They are being welcomed there.
Washerati wamekaribishwa kwenye ule mlango, wamajisia wamekaribishwa katika ule mlango, wafumu, wa homosexual
The fornicators are welcome to that gate. Those musicians are welcome to that gate. The witchcrafts, the homosexuality,
ni hao ambao wanaoana kwa wa binti kwa binti na wakaka kwa wakaka,
those who married one gender,
wapoligami, waume ambao wanatafuta wake wengi wanaingia katika ile mlango,
those men who are looking for more than one wife are entering.
waongo wanaingia katika ule mlango, walevi na wakunywa pombe wanaingia katika ule mlango, wavuta bangi na wavuta sigara wanaingia katika ile mlango, wauaji wameingia huko, wenye wivu wanaingia huko,
The liars are entering through that gate. The drunkards are entering through that gate. The smokers are entering through that gate. The killers are entering through there. Those who are, they are not happy for the present. The jealousy people are entering through that gate.
waabudu sanamu wanaingia Wasiosamehe wanaingia huko, wenye kiburi wanaingia huko, wasiotii wazazi wao wanaingia huko.
Those people who don't forgive, they also enter there. Those people with proud are also enter there. Those people who don't respect their parents are also enter there.
Liste iko kubwa, tutaweza kuendelea mpaka tutakosa nafasi ya kuandika.
The list is so long, we can continue, we're not going to get to it end.
Wale wote kwa nini wanaingia huko?
All those people, why are they entering through that gate?
Sababu hii njia haina restriction.
Because this way has no restriction.
Niliwahi kuona mchungaji mmoja, sijui kama nitamuita mchungaji, alikuwa anafundisha
I saw one pastor, I don't know if I'm going to call him a pastor.
ku YouTube. Sasa wakamuuliza jina ya kanisa lake,
They call him the name of his church.
walimuuliza jina, akasema jina langu iko Tout est permis.
They asked him the name of his church. He said his answer is all is allowed.
Na kanisani watu wanaingia na machupa za pombe.
And in the church, people entering there with the bottle of wine.
Iko na hubiri na nafungula kweli Biblia.
And he really opened the Bible.
Kama jinsi tunatiliaka wahubiri chupa ya mai, yeye ni chupa ya pombe iko pale.
Just the way we put a bottle of water to the preachers, for him is a wine.
Na akasema ile tout est permis aliitosha katika Biblia.
And he said that all is allowed. He took it out of the Bible.
Muone jinsi watu wamedanganyika.
You just see the way people have been deceived.
Kweli hiyo neno inaandikiwa, lakini nasema tout est permis mais tout n'est pas utile.
It's really that word is written there. It said all is allowed, but not all that's supposed to be good.
Wapendwa, tujitahidi.
My beloved, we should really help. We should really be.
Dunia inafika mwisho.
This word has reached at the end.
Wengi wameshindwa kutoka katika nchi hii, njia pana,
So many people have failed to take out of that way
sababu wameshindwa kuacha dhambi.
because they really failed to leave the sin.
Wamesahau ya kwamba kwa shetani hakuna malipo.
They forgot that through Satan there is no payment.
Hakuna malipo kwa shetani.
You're not going to be paid when you are the Satan.
Tukiangalia katika Mathayo mstari wa 11, 12, labda hatutasoma, tasema tu.
If we are to see at the Matthew 11 to 12.
Nasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni wapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watauteka.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usikia kwamba kufika mbinguni unahitaji kuwa mwenye nguvu.
It's to hear that to go to heaven, you need to be a very strong person.
Unapaswa kujua haiko vyepesi.
You have to know that it's not easy.
Unapaswa kukuwa na vitu vyenye utakataa kwa ajili ya Yesu.
You have to have something that you're gonna say no to them because of Jesus.
Kuna mahali ambapo unasema hapa siwezi, kama vile
There's some way where that you say that here I can't be.
labda uko na marafiki wanakuinvite mwende mu boîte de nuit.
Maybe you have friends and they invite you to go to the club.
Kama vile Mkristo utasema kule tatosha kwa nini, faida gani?
You as a Christian, you say, what am I going to gain there?
Sababu wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni.
Because you are the traveler entering to heaven.
Utasema pale si mahali pangu.
You will say, there is not my place.
Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe.
God should help us. And God should enable
Amen.
Kama labda kwa bahati mbaya umejikuta ulikuwa katika hiyo njia pana,
us. Maybe by bad chance you find yourself you're on that way.
neema ingali.
The grace is still there.
Siku ya leo neema ingali.
Today the grace is still there.
Yesu angali anangojea na kusubiri, analisubiri.
Jesus is still waiting for you.
Sababu shabaha yake ni sisi sote tuingie katika ufalme.
Because his purpose is for all of us to enter the eternal life.
Damu yake imwangika kwa ajili yako na mimi.
His blood will being poured for you and me.
Ndiyo maana ngala nasubiri aone kama nitatengeneza ama na utatengeneza.
That's why he's been waiting for you to see if he will confess or you will confess.
Mungu atusaidie.
God bless us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kuna neno ambayo tamalizia
There is this word that I'm going to finish with.
ambayo inapatikana katika kitabu cha Mithali.
The one that is found in the book of Proverbs.
Mithali 14 na 12,
Proverb 24 and 14 and 12.
no 14, 12, na Mithali 16 makuu 25, 6, 16, 25.
And Proverb 16 and 25.
Inasema neno moja yote.
It's all say one word.
Inasema hivi: iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
What does it say? There is that way. There is that way that really, really look good in the eyes of people, but the end of it is the way of death.
Mungu atusaidie.
God should help us.
Amen.
Kuna njia ionekanayo sawa Wasafi mbele ya mwanadamu,
They are that way that seen really pure in front of in the eyes of a human being.
lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
But the end of that day is the death.
Mungu atusaidie tuweze kujua ni njia gani tutakamata, tuweze kujua kama vile Wakristo nini tunahitaji kufanya, ni nini hatupashi kufanya.
God should really help us. We should know which kind of way we're going to take. We should know we as Christians, what are we supposed to do sports?
Binti moja alikuwa anakimbia, ilikuwa ni wakati ya ma exercise yao, walikuwa kabisa kuterewa kuna kimbia.
There is this girl who was on the field, they were doing exercise, they were running.
Alionekana labda miaka 20 ama 25.
She looked 20 or 25 years old.
Alikimbia kabisa akakuwa akavuka wote.
She really ran and she was ahead. She passed everyone.
Wakati alifika mahali karibuni mwisho, ilikuwa inaonekana kama mstari ya mwisho iko kwenye ile mlango.
When she reached a point, it was almost at the end. It shows that the last step was at the gate.
Ilionekana amechoka,
It looked that she was really tired.
miguu ilianza kutetemeka, alianza kimbia kama vile mlevi.
The leg was start shaking. She started running as a drunkard.
Lakini watu walikuwa na encourage, yeah, you can do it, you can do it.
But people were being encouraging her that she can still do it.
Ilifika mahali sasa, ilifika katikati alianguka.
It reaches at the middle, she just falls down.
Walianza tu kupiga mikono kumencourage, simama, simama, utaweza kufika.
They start clapping for her, encouraging her that she can reach there.
Alipima kusimama ikashindikana, akaanza kutambaa kwa magoti.
She tried to stand up and then she started to use his.
Alipofika karibuni mita 2 kufika kumstari,
When she reaches two meter to reach at the goal, those knees were really weak.
naye magoti akalegea. Alilala chini sasa, akaanza kutambaa na tumbo.
And she really lied down and she started using her tummy.
Ilinishangaza na ikaniletea woga, nikasema huyu anapigania taji linaloharibika.
It's really made her scared, and she knew that she was fighting for that throne that is being destroyed already.
Lakini sisi ambao tunapigania taji la milele
But for us who have been fighting for the eternal,
tunashindwa kuvumilia yale ambayo tunakutana nayo.
we are really failed to take off whatever that we are coming with.
Mtu anakukwaza dizo mkorana, anasema na sitarudia mwa ile kwaya.
Somebody really pissed you off in the choir to say that you're not going back to that choir.
Mambo yenye ungelipaswa kujua ni taji gani ambayo inakungoja.
The things that you are supposed to know, you should know which kind of throne that is waiting for you.
Huyu dada alipiganisha sababu alijua ninakaribia kupokea taji.
This girl really fight because she knew that she was very close to take that throne.
Na sisi tujikaze, ingawaje matatizo, vikwazo, kaza mwendo.
And we should also try hard. No matter the problems and the discouragement, we should just go ahead.
Mutu asikuzuie, mutu asikufungie njia.
Nobody should block you. Nobody should block your way.
Umwambie yule ambaye anataka kuzuia, unasema mimi ni msafiri na yadharau mambo yote.
Tell that person who wants to block you, you are the traveler and you're going to underlook all those things.
Acha Mungu atusaidie wapendwa, tupigane, tujue tuko msafari, tujue ya kwamba tunatarajia taji la uzima, na siku moja tusiposhindwa
Let God help us, my beloved. We should fight knowing that we are the travelers. We should know that we are close to the eternal throne.
Amen.
tutapokea milele.
And one day, if we don't fall, we're going to take the eternal life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Acha Mungu abariki neno kwenu na kwangu.
Let God help this word to us.
Amen.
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 Baba, katika jina la Yesu
Father, in the name of Jesus,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ninakushukuru Mtakatifu
I thank you, Lord.
Jina la Yesu Kristo.
Mungu uishie mahali pa kuinuliwa, Alfa na Omega ni wewe.
You who live in the church, Alpha and Omega.
Tumesikia habari ya njia mbili.
We listen to these two ways, two gates.
Baba, tusaidie, tupe mwisho mzuri, tupe kujua kuchagua ni njia gani tutaipitia.
Father, help us. Give us a good ending. Give us way of knowing which kind of gate we're going to use.
Tujue ya kwamba malipo yapo mazuri kwa wale ambao watakaoshinda.
We should know that the payments are good, your payments are good. For those one who are going to be conquerors.
Tusamee kama tumeponyoka katika njia, tunajua ungali kwenye kiti cha rehema.
You should forgive us if we really part in the way. You know that you are still in the throne of grace.
Hallelujah.
Baba, kubali wana wako, neema yako iwe juu yetu sote,
Father, accept your children. May your grace be on top of